Awali ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia mabilioni ya pesa sisi Wanakasulu kwa ajili ya kukamilisha mradi huu. Sehemu tuliyopo ni sehemu ambayo itapokea maji kutoka intake, itayachuja na kuyatibu. Baada ya hapo itapeleka katika tenki la lita milioni 2 pamoja na tenki la lita 500,000 kwa ajili ya kupeleka kwa wananchi. Mradi huu ukikamilika utaweza kupeleka maji katika kata 12.
Mradi wa maji wa miji 28 katika mji wa Kasulu unaendelea chini ya ufadhili wa serikali ya India na serikali ya Tanzania kwa gharama ya dola za Kimarekani zaidi ya milioni 15 sawa na shilingi bilioni 34.67 fedha za Kitanzania, na utakapokamilika utahudumia wakazi zaidi 187,434. Kwa mradi huu sasa, wakazi wa Kasulu wanatumaini jipya linaloenda kubadili mfumo mzima wa maisha yao kutokana na kuongezeka hali ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Maji yananisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Shughuli yangu yote inategemea maji haswa, na swala la maji kwa sasa lina usumbufu haswa kwa kiangazi hiki. Yaani mradi huu wa maji ukikamilika, na imani shughuli zangu zitaenda vizuri zaidi, nitaokoa muda na pia sitajichosha sana kama ninavyochoka kipindi hiki.
Wakina mama kujidamka asubuhi saa 11 wanakutana na vibwengo kutokana na kufuata maji umbali mrefu. Kwa hiyo tunasumbuka sana kwa swala la maji, lakini matarajio yetu kwa hivi sasa, mradi huu wa maji ukikamilika, tutapata maji kwa urahisi, watu watafanya shughuli zao za uzalishaji na maendeleo pia, manake kujidamka asubuhi vitu vingi wanavikosa watu na wanakutana na mambo mengi, magonjwa, sometimes watu wabaya wanapatiepo hapo. Lakini tuna imani kwa mradi huu unaoenda kukamilika sasa, hizi tabu zote zitakuwa hazipo, tutanufaika na mradi vizuri. Wenye uwezo wa kufanya vilimo vya bustani na mambo mengine madogo madogo nyumbani, tunaamini yatakamilika. Pia hata kwenye mashule yetu wanafunzi hawatasumbuka sana, maana kwa sasa wanafunzi wanahangaika wakiagizwa maji kwenda na kila mtu na dumu, wanaamka mapema, wengine wanaweza wakasababisha kuugua asubuhi kulingana kuamka mapema, baridi, changamoto zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo tuna imani kubwa mradi huu kukamilika, tutanufaika nao sana sana sana.